Bermuda Triangle au pembe tatu ya Bermuda ni eneo la bahari lililopo kati ya Miami, Florida, Marekani, Bermuda na Puerto Rico. Eneo hili limekuwa maarufu kwa karne nyingi kwa sababu ya visa vya meli na ndege kupotea kwa njia zisizoeleweka. Jina Bermuda Triangle lilianza kutumika rasmi mwaka 1964 wakati mwandishi wa habari Vincent Gaddis alipoandika makala katika jarida la Argosy. Alidai kuwa eneo hili lina historia ndefu ya matukio ya kutoweka kwa meli na ndege kwa njia isiyoeleweka. Mwaka 1974 mwandishi Charles Baltz alichapisha kitabu kiitwacho The Bermuda Triangle ambacho kilifanya hadithi za eneo hili kuwa maarufu zaidi duniani. Kumekuwa na ripoti nyingi kuhusu meli na ndege zilizopotea katika eneo hili. Baadhi ya matukio maarufu ni pamoja na kupotea kwa jeshi la anga la Marekani Flight 19, 1945. Hili ni tukio maarufu zaidi lililotokea Disemba 5 mwaka 1945. Kikosi cha ndege tano cha jeshi la anga la Marekani kiliondoka Florida kwa mafunzo ya kawaida, lakini ghafla wakapoteza mawasiliano na mnara wa udhibiti wa ndege. Kinachoshangaza ni kwamba ndege iliyotumwa kuwaokoa pia ilipotea na hakuna mabaki yoyote yaliyopatikana. Tukio lingine ni pamoja na kupotea kwa USS Cyclops 1918. Mnamo Machi mwaka 1918, meli ya kivita ya Marekani USS Cyclops ilipotea pamoja na mabaharia wake 309. Ilikuwa ikisafirisha mizigo ya chuma kutoka Brazil kuelekea Baltimore. Hakukuwa na ishara ya dhoruba na wala hakukuwa na ishara yoyote ya mawasiliano ya hatari kabla ya kutoweka. Tukio lingine likawa ni kupotea kwa Star Tiger na Star Ariel 1948 to 1949. Ndege hizi mbili za abiria za kampuni ya British South American Airways BSAA zilipotea katika eneo la Bermuda Triangle katika hali ya kutatanisha bila ishara ya ajali wala mabaki kupatikana. Sababu zilizopendekezwa na matukio ya kutoweka. Kuna nadharia nyingi kuhusu sababu za ajali na upotevu wa vyombo vya usafiri katika Bermuda Triangle, zikiwemo hali ya hewa mbaya. Eneo hili lina dhoruba kali, mawimbi makubwa na mikondo yenye nguvu, jambo ambalo linaweza kusababisha meli na ndege kupotea kwa urahisi. Unga wa sumaku, yani magnetic anomalies. Baadhi ya wanasayansi wamependekeza kuwa sehemu hii ina kasoro katika uga wa sumaku wa dunia ambayo inaweza kuvuruga vifaa vya urambazaji vya meli na ndege. Ingine ni methane hydrates. Wataalamu wa jiolojia wanaamini kuwa gesi ya methane iliyoko chini ya bahari inaweza kulipuka ghafla na kusababisha maji kupoteza msongamano, hivyo kuzamisha meli kwa haraka. Nyingine ni wimbi kubwa la ghafla, rogue waves. Utafiti wa kisasa unaonyesha kuwa mawimbi makubwa yasiyotarajiwa yanaweza kufikia urefu wa zaidi ya mita 30 ambayo yanaweza kuzamisha hata meli kubwa ndani ya sekunde chache tu. Nadharia za anga za juu na majini yasiyojulikana. Baadhi ya watu wamehusisha Bermuda Triangle na viumbe vya ajabu kama UFOs. UFOs manake ni Unidentified Flying Objects, au hata majini wa kale waliodaiwa kuishi Atlantis. Hata hivyo, hakuna ushahidi wa kisayansi unaounga mkono nadharia hizi. Nyingine ni utafiti wa kisasa na msimamo wa sayansi. Taasisi kama National Oceanic and Atmospheric Administration NOAA na jeshi la Marekani zimeeleza kuwa idadi ya ajali katika Bermuda Triangle si kubwa zaidi ya maeneo mengine ya bahari yenye shughuli nyingi za usafirishaji. Kwa hivyo, kwa mtazamo wa kisayansi, eneo hili si hatari zaidi ya sehemu nyingine za bahari. Bermuda Triangle bado ni eneo la kuvutia na lenye historia ya matukio ya kutatanisha. Ingawa wanasayansi wanaeleza kuwa matukio mengi yanaweza kuelezwa kwa hali ya hewa, mikondo ya bahari au makosa ya kibinadamu, hadithi za kutoweka kwa meli na ndege zinazoendelea kuwafanya watu wengi kuamini kuwa kuna jambo la ajabu linalotokea katika eneo hili. Kunazo maelfu ya meli na ndege zilizopita kwenye eneo la Bermuda Triangle kila siku bila matatizo yoyote. Hili linaonyesha kuwa eneo hilo si hatari zaidi kuliko sehemu nyingine za bahari yenye shughuli nyingi za usafiri. Meli za mizigo. Meli kubwa za kibiashara hupita eneo la Bermuda Triangle mara kwa mara zikisafirisha bidhaa kati ya Amerika, Ulaya na Karibia. Meli za kitalii, cruise ships. Meli nyingi za kitalii kama vile za kampuni ya Royal Caribbean Carnival Cruise Line na Norwegian Cruise Line hupitia eneo hili kwa safari za kupendeza bila matatizo yoyote. Meli za kijeshi, jeshi la Marekani na mataifa mengine yanayopakana na Atlantiki hutumia eneo hili kwa shughuli za mafunzo na doria bila kuripoti matukio ya ajabu. Ndege za abiria, mamia ya ndege huruka juu ya Bermuda Triangle kila siku, hasa kati ya viwanja vya ndege vya Miami, Bahamas na Puerto Rico. Hakuna ripoti za mara kwa mara za ajali zinazotokana na mambo ya ajabu. Ndege za kijeshi, jeshi la Marekani na mataifa jirani hutumia anga ya Bermuda Triangle kwa mazoezi ya kijeshi na ndege zao hupita salama bila tatizo lolote. Ndege binafsi na ndogo, marubani wa ndege binafsi pia hupitia eneo hili mara kwa mara bila shida. Ingawa kuna matukio machache ya kihistoria ya ndege na meli kupotea, idadi kubwa ya vyombo vya usafiri hupita Bermuda Triangle bila tatizo lolote. Hili inathibitisha kuwa eneo hilo si hatari kwa kiwango kinachodaiwa na nadharia za ajabu.
Ajejo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.